Lakini kuna nyakati hata timu yangu inapopata favorite ya waamuzi, mimi nasema.
Unanyosha.
Juzi nilizungumza vizuri sana. Ikiwa afisa habari wa klabu yetu anazungumza Simba kupata favor ya waamuzi, naye pia anapaswa kwenda kuzungumzia matukio anapata Yanga.
Ali Shabani Kamwe.
Sio, mnanielewa?
Nakuelewa vizuri.
Nikatoa mfano mechi ya Yanga na Prison KMC. Nikatoa mfano mechi ya Yanga na Dodoma. Lakini jana mwamuzi amekwenda kudhibitisha kwamba nchini Tanzania kuna timu mbili tu. Kwa mimi hili jambo halinishangazi. Lakini sisi tupo kwa ajili ya harakati ya mpira wetu. Naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu marefari watatusikia na naamini marefari wetu watakuja kubadilika, mpira utakwenda kuwa sawa.
Dosa, dakika za nyongeza si dakika za timu zote mbili, kwa maana mgeni na mwenyeji.
Ni kweli. Lakini lazima ukubali kwenye timu ama kwenye mpira kuna timu zinazidiana mizani. Lakini umezungumza kwamba dakika zote ni za timu mbili. Mimi nakuuliza wewe, mwamuzi kaongeza dakika ngapi jana?
Dakika 9.
Mechi imeisha dakika ngapi? Kwa hiyo ukichukua 9 ukijumlisha na zile zimefidia ngapi? Ukichukua zile za kipindi cha kwanza 5 alizoongeza, hesabu ya kirahisi tu ni 120. Ndio maana mimi nitakuwa na nitasema mpaka siku nakufa kwamba marefari wa nchi yetu wana favorite kubwa kwa vilabu vyetu vikubwa.
Pengine Dosa, kwa mchezo wa jana wa mpinzani wako Simba Sport Club, ameonekana ni mtu ambaye anacheza sana, hususan ukienda kwenye eneo lake la nyuma anajiamini sana kwa asilimia kubwa. Wewe ni mtu wa kunyosha, watu wengi sana wakamnyosha vidole Ladack Chasambi kwa kile ambacho alichokifanya, ila watu wengine wakamnyosha vidole Musa Kama na Pinpin. Kujiamini kwake na hesabu zake zilimpoteza kwenye goli. Magolikipa wengi unaona akitoka anatoa kidogo nje ya goli lake, hata kama pasi ikiwa mkaa alimletea madhara. Kwa upande wako wewe Dosa,
Mechi ilikuwa ni nzuri sana, fantastic mechi, bonge moja ya mechi tumeshuhudia. Simba wamecheza vizuri, Simba wamefanya kila kinachohitajika, lakini Fountain Gate wamecheza mara mbili ya Simba Sports Club.
Fountain Gate
Wamecheza mara mbili dhidi ya Simba Sports Club.
tutaweza kusema ni zaidi ya Waarabu.
Fountain Gate wamecheza mara mbili dhidi ya Simba Sports Club. Kwa hiyo kuna nyakati tukitoka kwenye kuisifia Yanga na Simba, mimi jana nimewapongeza sana Fountain Gate.
Jana.
Sana. Wakati juzi afisa habari wa Fountain Gate anakwenda kutoa tathmini ya huo mchezo, anakwenda kutoa tambo juu ya huo mchezo, amekwenda kuhakikishia wana Simba, Simba hawezi kupata alama tatu kwenye dimba la Manyara. Nikastaajabu sana. Nikasema ndugu yangu Isambuzi, usitumalizie mbi zetu. Ndugu yangu Isambuzi, una kifua gani cha kuwapambana na Simba Sports Club? Lakini bahati nzuri watu wanasema usiamini nini? Vicheko. Fountain Gate walikuwa bora sana kuliko Simba. Nidhamu ya ulinzi walikuwa vizuri, mashambulizi ya kushtukiza walikuwa vizuri, lakini yote kwa yote Fountain Gate walistahili kupata alama tatu juu ya ule mchezo.
Na ile kauli ya kocha akisema yeye ni shabiki wa Simba Sports ilipokeaje?
Niliwahi kusema hili jambo kwenye nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwenye nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hakuna taasisi yoyote kwenye nchi yetu ambayo ikosi Simba na Yanga. Ukienda kwenye shirikisho la soka Tanzania TFF kuna Simba kuna Yanga. Lakini ukienda kwenye wizara ya michezo kuna Simba kuna Yanga. Mnakataa kwamba naibu waziri wa michezo Mheshimiwa Mwinjuma Hamisi sio Simba.
Tunasadifu maneno yako.
Mnakataa kuna kiongozi wa mpira wa ngazi ya juu aliwahi kuzungumza akasema ikicheza Simba nitavaa jezi ya Simba, ikicheza Yanga nitavaa jezi ya Simba.
Si aliteleza?
Eleza.
Unakataa alisema.
Alisema ila aliteleza.
Mimi nataka kusema alisema hakusema.
Alisema.
Kuna taarifa, kuna kiongozi wa mpira kaonekana Dubai.
Nani tena Dosa? Ni nani?
Lakini kama itoshi, juzi nimeona aliyekuwa afisa habari wa klabu ya Yanga, sasa hivi ni DC, alikuja makao makuu. Lakini jana tena nimemwona DC wa nani, mkurugenzi nani sijui ndugu yetu Mheshimiwa Ally Hapi ameonyesha mahaba yake na Yanga. Lakini juzi kwenye mkutano mkuu wa chama, katibu mwenezi wa chama ameonyesha mahaba yake na Yanga. Ndio maana mimi nikasema kwenye nchi hii hakuna mtu yoyote akasema yeye ni Azam.
Hayupo. Ni kichaka tu anajificha.
Kwenye nchi hakuna mtu yoyote atakayesema kwamba mimi ni ya Mungu asili au mimi ni Ihefu asili. Kwa mimi Haya mambo yote yanaendelea kwenye mpira wetu, naona tu ni kawaida. Naona ni nini? Ni kawaida. Lakini bado kuna watu wako Yanga ambao bado ni Simba.
Wako Yanga hapa. Tupia kodi hizo, tupia kodi hizo.
Tupe kodi Dosa.
Lakini kuna watu wako Simba bado wao ni Yanga. Wapo.
Wamegawana.
Kwa hiyo ndo asili ya mpira wetu wa Tanzania. Juzi nilimsikia afisa habari wa Singida Black Stars Hussein Masanza anasema anatamani siku moja mkoa wao utoe kiongozi wa mpira na wao watachukua kombe.
Tena Masanza.
Hiyo kauli ilikuwa ina mafumbo sana, ikawa imefichwa sana.
Sisi ambao tumesoma lahaja na balagha tumeelewa na kusudia nini. Masanza amekwenda kutuaminisha kama sio kiongozi wa Yanga, kama sio kiongozi wa Simba kwenye nchi hii huwezi kuchukua ubingwa.
Ila tukiangalia kati ya Simba na Yanga, naona viongozi wengi.
Nitafanya tafiti, nitakuja na majibu.
Pengine Dosa, Simba usipomwahidi unapata matokeo. Usipoahidi timu yako unapata matokeo dhidi ya Simba Sport Club.
Una maana gani?
Umeona kuna timu kadhaa hivi zilikuwa zinaahidiwa milioni 50, milioni ngapi, asipate matokeo. Fountain Gate jana kapata alama moja dhidi ya Simba Sport Club. Kana kwamba usipoiahidi timu pinzani ikiwa unacheza na Simba unaweza kupata matokeo.
Mimi siamini propaganda. Ila mimi nimeheshimu sana sana performance ya Fountain Gate. Walikuwa bora kuliko Simba. Kitu alichokifanya Simba, Fountain Gate kakifanya mara mbili yake.
Kuanzia game approaching.
Yote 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 yote. Fountain Gate alikuwa yuko bora sana. Hamkuona Chasambi jana?
Ndio tunakuja kwa Chasambi huko.
Tunakuja huko. Tunakuja.
Ladack Chasambi wiki kadhaa zilizopita aliingia, watu wengi sana walikuwa wanamzungumzia, kuna kauli yake ilikuwa gumzo sana. Jana katoa assist akajiweka mwenyewe. Simba Sport Club haifungiki bali wanajifunga wenyewe.
Kwa hiyo Chasambi kajipa assist mwenyewe.
Jana kampa assist ya Teba afu kaja kajiweka mwenyewe.
Unajua kuna shida sana kwa watu wenye kuelewa mpira nchini kwetu. Mimi nakubali na mimi nasema kuna baadhi ya mashabiki wa Yanga na Simba wa utambui mpira.
Kivipi Dosa?
Nimestaajabu sana sana kuona baadhi ya wanasimba wanamshutumu sana Ladack Chasambi. Nimestaajabu sana. Nimemwona rafiki yangu mmoja anatokea Karume, anasema kama ikiwapendeza viongozi wa Simba basi wamfukuze Chasambi.
Kwa kosa moja tu.
GB 64 huyo.
Ah, wewe umemtaja wewe. Wewe umemtaja. Sikutaja mtu jina.
GB bwana, kauli yake amesema.
Lakini niwaambie wana Simba, kwa yoyote anomlaumu Chasambi, mimi nikikutana naye mimi nitadili naye.
Dosa. Ndio uzalendo au nini?
Ndio zalendo.
Chasambi ni kijana mdogo. Na mimi nazungumza, sizungumzi kwa maslahi ya Simba. Nazungumza kwa sababu Chasambi naamini 2025 tutakwenda naye AFCON.
Hapo ni Morocco.
Lakini 2027 tunaamini Chasambi atakuwa ni msaada mkubwa sana kwa national team. Sasa anatokea kizuruda mmoja kutokana anapewa posho na Simba, anakwenda kumtukana Ladack Chasambi. Wapo watu wanapewa posho, wewe unakataa.
Kumbe kuna wanapewa posho na
Kuna baadhi ya mashabiki wa hizi timu wanapewa posho.
moja ndio.
Tajie mmoja. Tajie mmoja.
Dosa nyosha Dosa.
Vijana wanamtukana Chasambi. Wao wanaweza kuaniambia goli lililofungwa na Simba nani amesababisha lile goli?
Chasambi.
Refa akapiga firimbi, simamisheni mpira, mpira hujaanza, Chasambi ka.
Ukomavu ule tunaita wachezaji.
Lakini Chasambi amejifunga kwa bahati mbaya. Wana Simba wanamtukana. Chasambi kajifunga kwa bahati mbaya, wana Simba wanamtishia maisha.
Dosa, wana Simba wanaumia, ile pasi alikandamiza sana. Ile pasi ya Chasambi alikandamiza sana.
Kwa hiyo wanaamini amedhamiria.
Wenyewe wakasema alidhamiria hiyo.
Na wengine wanakwenda mbali wanasema Chasambi ni Yanga.
Kutoka na Maxi.
Tena kwa mujibu wa Ali Shabani Kamwe amesema mechi ijayo tumchangie Ladack Chasambi.
Huo ni mtazamo wake Ally Kamwe. Na ameweka kwenye mtazamo huo kwenye hali ya kiutani wa jadi. Lakini kwangu mimi alichokifanya Chasambi ni mistake ya wachezaji, ni mistake ya mpira. Lakini pia wana Simba baadhi yao wanataka niwaambie, mpira ni kila kitu kinachohusiana na makosa. Ukiona Simba amemfunga Tabora FC, basi Tabora walifanya makosa. Ukiona Yanga ameifunga timu fulani, basi timu hiyo imefanya makosa. Lile alilofanya Chasambi lile ni kosa kwenye mpira.